Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Kutokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha katika mkoa wa Dar es Salaam, tumeshuhudia baadhi ya sehemu zikikumbwa na mafuriko na tumeona mvua hizi zimeweza kuleta maafa makubwa, vile vile zimeweza kusababisha vifo vya watu 12. Vile vile tumeona nyumba 107 zimeweza kusombwa na maji. Tumeshuhudia hadi wanyama kama ng'ombe wameweza kusombwa na maji. Lakini moja kati ya maeneo ambayo yanaathirika sana kutokana na mvua hizi ni eneo la Jangwani kule mkoani Dar es Salaam. Lakini kwa upande mwingine tunajua eneo la Jangwani Dar es Salaam ni eneo ambalo klabu ya soka ya Yanga inaofanya vizuri katika ligi kuu nchini Tanzania ndiyo makao makuu yao pale Jangwani. Lakini kwa upande mwingine tumemshuhudia msemaji wa klabu ya Yanga ameweza kutoa utani fulani ama ameweza kutoa maneno kuhusiana na klabu ya Yanga jinsi inavyokumbwa na mafuriko kule Jangwani. Tunajua kabisa Manara ni moja kati ya wasemaji wenye mbwembwe sana katika ligi kuu Tanzania bara. Unavyoambiwa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ikionyesha eneo la Jangwani ambapo ndipo sehemu ama ndiyo makao makuu ya klabu ya Yanga, ambapo ameweza kuposti ikionyesha ikiwa ina mafuriko. Vile vile tumeona eneo hilo lilikuwa limezingirwa na maji na kuandika caption ama kuandika maneno fulani hivi yenye mahusiano na mafuriko hayo. Ameweza kuandika hili ndiyo ziwa pekee Dar es Salaam, yani akimaanisha makao makuu ya Yanga ndiyo ziwa, na kusema kwamba limejaliwa kuzalisha viroboto, papasi, kunguni na hata chawa. Ni maneno ya kuchekesha kidogo haya ameweza kuandika Haji Manara, yani kwamba eneo la Jangwani pale pana ziwa na linazalisha chawa, viroboto, papasi, kunguni na chawa. Lakini kubwa zaidi, mbu asilimia 90 wazalishwao hapa Dar es Salaam wanatoka katika ziwa hili mashuhuri, yani akimaanisha kwamba ziwa hilo linalopatikana pale Jangwani basi linazalisha mbu. Lakini akaendelea Manara na kusema kwamba samaki pekee anayepatikana ziwa hili hapa ni kambale wa njano. Ni maneno ya kuchekesha kidogo mpenzi mfuatiliaji wa Top 5 Media, akimaanisha kwamba kambale wanaopatikana hapo eneo la Jangwani basi ni kambale wa njano. Akaandika kwamba picha ya pili ni muonekano wa angani wa ziwa hili lenye tope zaidi duniani kuliko maziwa yote, yani akimaanisha kwamba eneo hili hapo la Jangwani basi ni eneo lenye matope mengi zaidi duniani. Na akaandika kwamba, akaendelea Manara na kusema kwamba leo wachezaji waliopokelewa airport kwa mbwembwe ndio watajua kwa nini timu yao inaitwa Chura, yani akimaanisha kwamba Yanga inaitwa Chura kutokana na eneo la Jangwani ambalo limeweza kujaa maji kama inavyoonekana hapa, mpenzi mfuatiliaji wa channel ya Top 5 Media, na akimaanisha kwamba watu wengi wataamini kwamba leo kwa nini Jangwani inaitwa Chura, yani akimaanisha kwa sababu tumesikia baadhi ya watu wakiita Yanga ni Chura, basi tumeona Manara ameweza kufunguka maneno hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni maneno ya kuchekesha kidogo, vile vile ni utani. Tunajua watani, ili mpira unoge, basi kuna maneno fulani hivi wasemaji inabidi waongee ili kuhakikisha kwamba wanalichangamsha soka la Bongo. Huyo si mwingine ni Haji Manara de la Bosi, ni moja kati ya wasemaji wenye mvuto sana katika ligi kuu Tanzania bara. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kutokana na dongo alilolitupa Haji Manara katika kikosi cha wanajangwani, unaongelea vipi? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Alamsik.